Sita mchana mpaka jioni. Lengo la tamasha hili bwana ni watu wote mashuhuri ambao wametokea kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro watakuja hapa kwa ajili ya kufanya michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu, na hapa tumeona pia kuna netball, kumbe Machanja anaweza akatengeneza timu yake kwa netball ikacheza kumbe hapa.
Au hata mkaniweka center, nikawa na support.
Ehe.
Center naweza, maana kazi nyingi.
Lakini pia watakuwa kuna marafiki zetu ambao tunafanya nao kazi huko ambao nao wametamani kuja kuona uzuri wa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Patakuwa pana mechi ya mpira wa miguu pia hapa ambao wachezaji ambao mmekuwa mkiwaona, mkiwasikia kucheza timu kubwa hizi tofauti tofauti, na wao watakuja hapa kutuunga mkono kwa ajili ya hilo tamasha letu. Kwa hiyo tunaomba jamani, mkaribie Jumatatu. Salamu zetu hizi mkazifikishe kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kikutana nao ambie Jumatatu ushirika bwana, kuna tamasha pale, watu waje. Ninaanza saa 6 mchana na viingilio vyake, kwa sababu tunataka mapato yakapatikana yote kwa 100% tuyapeleke kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. Watu yatima wanaoishi mazingira magumu, 100% kitapatikana chote kitakwenda. Kwa hiyo kiingilio kwa eneo la mzunguko ni shilingi 1000. Ehe, kule VIP kule ni shilingi 5000. Tunataka kiingilio rafiki kabisa ambacho watu wataweza kumudu kuja wapate burudani, lakini pia na wao wawe sehemu ya kuchangia jamii zenye uhitaji kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Zimeshaanza kuuzwa hapo shirika hapa kuna agent wetu anauza tiketi nje pale, lakini pia kwenye kituo cha Akili Wonders tiketi zinauzwa. Lakini kuna magari pia ya PA yanapita mtaani sasa hivi. Anauza tiketi. Nimeambiwa pia kwenye wapi? Memorial sokoni pia tiketi zimeanza kuuzwa leo. Kwa leo, kesho na kesho kutwa inshallah tiketi zinaanza kuuzwa. Kwa hiyo tunaomba mkawe mabalozi wetu wazuri wa kufikisha hii salamu zetu majumbani huko mnapokwenda jamani. Tiketi zinauzwa hapa hapa siku ya mchezo pia. Siku ya event asubuhi kuanzia saa 2 asubuhi. Watakuwa maajenti wote watakuwepo hapa zaidi ya watano kuhakikisha wanahudumia watu kwa haraka ili kama uwanja ukijaa mapema tuufunge watu waanze kupata burudani. Tumeelewana vizuri hapo eh? Haya, asanteni sana bwana.
Sawa. Salama huko kutosha.
Sawa, meneja, habari yako? Uko vizuri?
Nakumbuka AI ndo maana twende bwana.
Yeah. Sawa, meneja, mmekuja kukagua uwanja.
Yeah.
Tuambie hali ya uwanja unavyoitazama na vipi kuelekea katika mchezo wa kesho. Tutegemee kuona mechi ikichezwa kwa viwango ambavyo umevitazama hapa uwanjani.
Yeah, nadhani kila mmoja anaweza kuona nini ambacho kiko nyuma yetu. Promo zote, shughuli yote ambayo tumekuwa tukiifanya kwa ajili ya kuelekea kwenye siku hiyo kubwa itakuja kuishia hapa kwenye uwanja wa Ushirika. Na to be honest, tumekuja kukagua uwanja na kama ambavyo mnauona uko kwenye hali nzuri kabisa. Nadhani organizers wamefanya kazi nzuri ya kuweza kuandaa kuwa kwenye mazingira ambayo tunayaona kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni nafasi kwa watu wa mkoa wa Kilimanjaro na majirani, kwa sababu nadhani tusijiweke wenyewe. Nadhani kuna watu wanaweza wakawa wanatoka Arusha wanataka kusogea hapa, nadhani na wao wanakaribishwa, wanaotoka Tanga na wao wanakaribishwa kuja kuungana na sisi kwenye siku hii kubwa na kushiriki na sisi.
Tusijitenge.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukifanya kwenye jamii ya watu wa Kilimanjaro, naamini kitaenda kuleta impact kubwa sana kwenye maisha ya vijana wengi sana. Kuna surprise ambayo tulikuwa tunaizungumzia na nadhani tayari imeshakuwa wazi. Fiston Kalala Mayele anaenda kuwa sehemu ya historia kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Mayele.
Nadhani kwa wakati wote ambao alikuwa mchezaji wa Young Africans hakuwahi kucheza kwenye uwanja huu. Kwa hiyo Wachaga wenzangu Wapare, for the first time nadhani wanaweza kupata nafasi ya kwenda kutetema na Fiston Kalala Mayele kwenye uwanja huu wa Ushirika.
Kabisa.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje waonyeshe appreciation kwa heshima kubwa ambayo tunaenda kuipata kama mkoa wa Kilimanjaro, na mwisho wa siku kuweza kuwapa nafasi vijana na kuwatendea haki. So wajitokeze kwa wingi. Uwanja wa Ushirika uko vizuri, umeandaliwa vizuri kuhakikisha kwamba shughuli yetu inaenda kuwa vizuri na salama. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana. Tiketi shilingi 1000, shilingi 5000 kwa VIP. Nadhani ni kiwango ambacho watu wengi sana wanaweza kumudu.
Tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kuvutia watu wengi kwa sababu nia na madhumuni ni kuweza kuinspire next generation. Kile kinachopatikana tumeshazungumza kitaenda kusaidia watu wenye uhitaji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. So vitu hivi vyote ambavyo tunavifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa inspire vijana wetu. Jitokezeni kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuipamba siku hii muhimu sana kwa mkoa wa Kilimanjaro ambayo inakuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza kuna kuaga na vitu vingi vizuri na inaweza ikawa ni take off yako. Karibu sana, hakikisha unafika hapa ili kuja kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenye ndoto yako.
Sasa shukrani sana meneja.
Shukrani.
Mama Chanja hajaongea bwana, hajaongea hata kidogo.
Moshi hii ni nyumbani, kwa hiyo si, hali ya hewa haitishi sana, kawaida hii tumeshapazoea.
Nyumbani. Sawa, tuambie tu wewe ni moja kati ya watu ambao wanatokea katika mkoa huu, lakini pia nini hasa pengine kimekushawishi ama kimekusukuma ambako umekuja kuwa sehemu ya wale ambao watatoa watakuwa katika sehemu ya kutazama mchezo?
Kwanza kabisa ni shabiki lialia, sio shabiki tu, shabiki lialia wa Yanga.
Wa nini? Wa nini? Ehe. Wa Yanga.
Kwa hiyo ukiachana kusupport team, pia ni kusupport jambo linaenda nyumbani. Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa sawa, tumedokezwa hapa kutoka kuna surprise, lakini pia semaji hana kifua, kashaposti tayari kwamba Fiston Kalala Mayele atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Pengine kipi hasa ambacho unatamani kushuhudia mara tu baada ya kusikia kwamba Mayele atakuwa katika sehemu moja ya mchezo?
Mimi natamani kuwa yani nione hiyo surprise. Kuna natamani kuwa surprised. Kwa hiyo nikisema hicho kitu natamani nikisema hapa sasa, haya inakuwa sio surprise tena.
Itakuwa sio surprise, itakuwa ushafungua kodi.
Kwa hiyo acha tuone hiyo siku ya tukio Jumatatu.
Mama Chanja, wewe ni mtu ambaye upo kwenye tasnia ya vipaji, kipaji chako kimekupeleka mjini.
Ndio. Ndio.
Una washauri nini vijana ambao wamepewa fursa ya kuja kukutana na wachezaji wakubwa? Na kumzungumzia Fiston Mayele, Selemani Mwalimu ni wachezaji wakubwa ambao wanacheza kwenye level za juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamepata fursa hii vijana kutoka hapa nyumbani kwenu.
Ndio.
Unawashauri nini kuhakikisha kwamba itumie hii nafasi vizuri?
Na washauri nini? Ni kutumia fursa, ni mwendo wa kutumia fursa. Yaani imekuja mezani unaichapa hiyo. Haijagi mara mbili. Golden chance never come twice. Thank you.
Wewe.